Ndugu viongozi wa wafanyakazi, najua mnajua kwamba tunayo ile formula inayotumika kwenye upandishaji wa mishahara. Tunaposema tunapandisha mishahara kima cha chini, manake wanaangaliwa sana wale wafanyakazi wa kipato cha chini. Na tukisema kima cha chini kinasaidia sana kupeleka mwelekeo pia hata kwenye sekta binafsi, kwamba na huko pia mishahara kima cha chini lazima kianzie hapa. Sasa ile percentage inayotamkwa inawalenga zaidi wale wenye kima cha chini, sio tu wale wanaoanza kazi, hata wale waliotangulia kazi lakini wako kwenye kima cha chini, kwa lengo la kuinua kiwango chao ili wapate fedha ambayo inaweza kukidhi mahitaji kwenye mazingira hayo kutokana na mabadiliko ya uchumi nchini. Na huku juu kwa watumishi wenye mapato makubwa hawapati ile percentage kama ilivyotamkwa, kwa sababu ukiwalipa ile watakuwa wameenda mbali zaidi kuliko hawa walio kipato cha chini. Kwa hiyo gap ya mishahara ndani ya serikali itakuwa kubwa, na kwa hiyo kuna formula ambayo inalipwa inafanya mapato ya hawa juu ile percentage inapungua ili kustabilize mishahara na kuwaweka watu hawa katika mfumo ambao hauleti pengo kubwa kutoka mmoja mpaka mwingine. Na mnajua kupanda kwa mwisho tulipanda mwaka 2015 na kiwango cha upandaji wakati ule ilikuwa ni asilimia 13, kitu kama hicho. Leo tumeenda mpaka 23. Inaweza kuwa ndio trend kutoka huko na sasa tumefikia hapa kutoka mabadiliko ya kiuchumi, lakini sisi tunaichukua hiyo kama ni improvement, ingawa kwa mazingira sasa inaonekana bado hakikidhi. Lakini nataka niwaambie hata kama percentage hii haikidhi, bado dhamira ya serikali ya kuboresha maslahi ya watumishi ambayo rais mwenyewe ameionyesha kwa haya yote ambayo nimeeleza hapa, hatua zote alizozipitia, tuna matumaini huko baadaye kupitia vikao vyetu hivi ambavyo tunavifanya ikiwemo hiki cha leo, tunaweza kufikia hatua nzuri. Upandishaji huu nao tunakwenda tunaangalia pia hali ya uchumi nchini. Tunakwenda tusikwame kufanya mambo mengine nchini. Tunajua watendaji wenyewe ndio sisi ambao ni watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi, lakini pia tunaangalia gurudumu hili tunavyolipeleka sisi wenyewe, tusije tukalikimbiza likatukwamisha tukafika mahali tumegota tukashindwa kwenda. Nani atajibu maswali kwa wananchi wa kawaida? Ni sisi wenyewe. Kwa jambo hili tunalifanya sisi wenyewe, tunalifanya hayo kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Mwenendo huu wa kiuchumi sisi ndio tunaushikilia, sisi ndio tunausimamia na sisi ndio tunautekeleza. Kama nilivyosema, sisi wote ni watumishi. Unaweza kuwa mtumishi wa umma au sekta binafsi. Kwa ni jambo letu pamoja. Nataka niwaambie lengo la kuwalenga wafanyakazi wetu wenye kima cha chini, kundi kubwa ndio limenufaika na 23% na imeenda kidogo mpaka kwenye 20%, kwa sababu ya kuvare inaenda mpaka kwenye 20%. Hawa ambao wanasema tumeongeza shilingi 20 ni hawa wenye mishahara mikubwa, wako kwenye hii asilimia 22. Huku ndio unakuta mawaziri, huku unakuta makatibu wakuu, unakuta wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi, mameneja wa mashirika ambao na wao kidogo wana mshahara unaotosha, ni asilimia 22 tu. Lakini katika hili viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi, hawa wafanyakazi hawa asilimia 22 ndio wamemudu kueko hili jambo mpaka linaonekana shida, ni tatizo, lakini waliolengwa asilimia 23 na kushuka angalau mpaka 20% ni zaidi ya asilimia 75. Hiyo ni study ambayo katibu mkuu wetu wa utumishi baada ya kupitia madaraja na vile viwango, of course si wote mpaka 25%, lakini angalau iko kwenye above 20% kwa sababu ya ile variation. Na ukiangalia mshahara wa kama waziri wenyewe anapata 0.2, 0.7%, hiyo imeenda mpaka 0.7. Sasa nani anapata 0.7? Ni yule ambaye ana kipato kikubwa na nyongeza yake ni ile tu ambayo imetamkwa tamkwa huko. Kwa mkija kupata ile kabrasha lile mkaona kila mmoja na watumishi wake wamefollow kwenye category gani, nyie wenyewe mtaona. Kwa message ya msingi hapa ni kwamba ni kweli kwamba 23% iliyotamkwa haijalipa watu wote, na ni kwa sababu ya ile formula inayotumika katika kutamka viwango vya mishahara, na kinapotamkwa Wanaonufaika si wote mpaka wana mishahara mikubwa. Wanaonufaika ni wale wa kada ya chini ambao kwa tangazo la mwaka huu wanaonufaika ni hao asilimia zaidi ya 75 mpaka 78. Elimu ambayo tumeitoa hapa, Waziri wa Fedha, Waziri wa Utumishi, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais kwamba hii yote yanaeleweka. Muhimu ni maslahi ya watumishi kwenye maeneo haya ambayo umeainisha. Sisi tuseme watumishi wetu wawaamini viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, kwa sababu hata haya maslahi ambayo yamepatikana katika kipindi kilichopita ilikuwa ni jitihada zenu.